Yes, kama uliambiwa Young Africans wamemaliza, ulidanganywa. Ndo kwanza wanaanza kufanya sajili za kimkakati kubwa kwelikweli, na taarifa za ndani ndani viwandani unaambiwa Jean Claude Girumugisha ndani anarejea katika klabu ya Machampions Dar es Salaam Young Africans, mabingwa mara 31 wa ligi ya NBC, mabingwa mara 5 mfululizo wa ligi ya NBC, mabingwa wa kihistoria wa NBC na makombe mengine. Lakini pia Young Africans ni klabu yenye historia ndefu sana na pana. Sasa Engineer Hersi Said amethibitisha live kuweza kumsajili Jean Claude Girumugisha pamoja na wachezaji wengine wenye tija ambao wataifanya Young Africans kuwa bora zaidi hapa, na wazungumzia watu kama kina Feisal Salum Feitoto ambaye amekubali kurejea katika ardhi ya Jangwani kuweza kukipata chakula chake cha kila siku, yani kurejea Young Africans kupata mahitaji yake ya amani na marisho mema kabisa. Mwisho wa siku aweze kutumikia kwa ubora na salama ya kheri katika klabu ile. Feisal Salum Feitoto namba 10 ambayo haina vipengele mpaka hivi sasa ni miongoni mwa majina ambayo yanatajwa zaidi kuweza kuongeza tija na thamani ya kikosi cha Young Africans, na ni majina ambayo mpaka hivi sasa yanaendelea kuonesha ubora wao au thamani yao katika NBC Premier League. Kwa hiyo mwisho wa siku Young Africans nao wamebidi kufanya yale ambayo yanawapaswa ili waweze kuipata thamani kubwa ya kikosi hicho cha Dar es Salaam Young Africans. Niseme tu kwamba Young Africans mpaka hivi sasa ni miongoni mwa timu ambazo zinajimudu na zinatekeleza kazi na mipango kazi kwa namna moja ama nyingine. Sisi tuseme tu kwamba miongoni mwa timu ambazo zinaonyesha uhai basi ni Dar es Salaam Young Africans, yes, ambaye amekuwa na kiwango bora sana, lakini pia amekuwa na wachezaji wenye thamani kubwa sana. Kwa hiyo tunaambiwa Jean Claude Girumugisha ndani, tunaambiwa Nuhumwe Mosi ndani, tunaambiwa Feisal Salum ndani, lakini pia tunaambiwa kuna vyuma vingine vinaendelea kushuka ndani. Kwa hiyo Young Africans ya msimu unaokuja kila mtu ajipange, tunaenda kushuhudia Yanga ambayo ni ya maziwa na asali, Yanga ambayo ina balaa zito na itafanya watu wengi waseme hatuji kwenye mechi zenu. Watu wengi wakili kwamba hii Yanga ni ya wapi, hii Yanga imetoka wapi? Yaani kiufupi ndicho ambacho kinaenda kutokea kwenye vilabu vya hapa kwetu. Young Africans wamejizatiti kufanya mapinduzi ya namna moja ama nyingine, kwa sababu wanaamini siri ya mafanikio ni uwekezaji na sio kitu kingine. Kwa hiyo wao wapo kwenye uwekezaji. Young Africans to the world. Young Africans next.